Ilianza kama teaser, now it's official. Imetoka video mpya kabisa ya msanii kutoka Konde Music Worldwide akisimama kama First Lady, umeona ambaye anafahamika kama Anjella. Na hapa tumekuletea recap ama uchambuzi wa video hii mpya ambayo inabidi ufahamu mambo mengi ambayo yanapatikana humu ndani. Mimi naitwa Kide the Best, KIDDE the Best, and here I got my brother from another mother, Mido Simba, lakini pia tuko na First Lady wetu anaitwa Fatuma. Mido Simba, what's good?
Kama kawa Mido Simba, Mr. MIDDLE niko naye right now. Inatakiwa umstue jirani yako, ndugu yako yoyote ambaye unampenda sasa hivi, mwambie Mido Simba yuko nea pamoja na Kide, bila kumsahau Feti. Tumekuletea hapa uchambuzi wa kina kuhusiana na video itwayo Nobody ya kwake Anjella. Ikiwezekana mstue hata mchepuko wako, mwambie Mido Simba yuko nea right now, asipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time.
Sawa sawa, Feti, mambo ni aje?
Mambo shwari. Yes, kilichotuweka hapa ni kitu kimoja tu kwa ajili ya kukuletea uchambuzi wa video ya Anjella ambayo imetoka siku ya leo kama ambavyo umejuzwa. Kuna mengi ambayo yapo katika video unaweza usiyaone, lakini sisi tunaweza kuyatazama kwa jicho la tatu tukakufafanulia hapa ilikuwa vipi, na kuna mengi asikwambie mtu. Kwa kuitazama tu video kiukweli jamani, kuna kitu alisema Harmonize kupitia Insta story yake kama siku tatu zilizopita kwamba huu ni mwaka wake. Sasa hatujajua huu mwaka utakuwa umekaaje, lakini nadhani ndo utakuwa umeanza kwa sababu goma la Anjella tu mama kamuumiza.
Noma, tutapita kwenye mambo matatu: fashion, creativity and production. Yaani tutapita katika ubunifu wa mavazi, tutapita katika uzalishaji wa video, lakini pia tutapita katika ubunifu in general, sawa eh? First of all, tuanze na Bwana Mido Simba. Ulipoiona video tabasamu likawa kubwa sana, ili kuchukua muda fulani kuweza kuitizama pia. Ulinotice nini mara ya kwanza tunaweza kufungua YouTube na kutazama video ya Anjella?
Kwanza kabisa naomba niongelee audio before video. Nichukue muda huu kumpongeza B-Boy Beats kwa kutengeneza beat kali. Beat ni kali sana, lakini pia Melody Anjella amepita vizuri, amefanya kazi kubwa sana. Lakini kwenye upande wa video, video imeongozwa na director Elvis chini ya Redshot. Video ni nzuri kuanzia color, creativity nimeipenda, wamejitahidi kwa kiasi chao, japo hakuna mtu ambaye anafanya kazi na ikawa nzuri kwa 100%. Lakini pia nimependa locations, mtu ambaye amehusika kwenye location bila shaka ni Sam Location, amefanya kazi kubwa sana. Kuna baadhi ya makosa ambayo nimeyaona, as I told you before, kwamba kuna kitu ambacho kinatoka na kikao kimetimia kwa 100%. Naomba niongee kidogo alafu nitamkabidhi kipaza sauti Feti right there. Kwanza kabisa wimbo wa Nobody ni wimbo fulani wa mapenzi, tulitegemea kuona watu wakijiachia na mahaba kama yote ndani ya video hiyo. Anaitwa nani huyo? Video King, right? Yeah, sijui ndo Video King, sijui ndo nani. Mimi sijafurahishwa naye hata kidogo, nisiwadanganye. Nitakuja kutoa hapa sababu zangu ambazo zimenifanya au zinanifanya niseme sijafurahishwa naye, na sidhani kama ameplay part yake vizuri as a video king right there. Feti pia anaweza kuongezea hapo kitu, alafu then kipaza sauti kitarudi kwangu, nitaendelea kuchambua zaidi na zaidi na zaidi.
Kwa mara ya kwanza nilipoitazama tu hii video, kuna vitu vingi sana ambavyo kwa upande wangu nimeona. Cha kwanza, na mimi pia nitoe pongezi kwa Anjella, ameenda anabadilika. Si yule Anjella ambaye tulimuona kwenye All Night ya ile ngoma ambayo alishirikishwa na Harmonize, kama ilitoka mwezi wa 3 hivi kama si wa pili, kama nitakuwa nimekosea. Lakini yani anabadilika, na ndo muziki unatakiwa uwe hivyo, yani usiwe kila siku yule yule. Ukitoka kwenye ngoma hii, ngoma inayofuatia basi tukuone katika utofauti. Ingawa kuna baadhi pia vitu na mimi jicho langu lilienda likatazama, afu nikaona kama vile iko haja Konde Gang wajitazame kwamba tunamshepu vipi Anjella. Mido amezungumza ni video fulani ya yani ni wimbo fulani wa mahaba mahaba. Nitarajia hata kuona kidogo vinguo fulani hivi vya kumfanya yule ambaye si anasema kwamba hakuna kama wewe, basi hata na yeye feel kwamba niko na baby, unajua kuna vile vijinguo bwana, sikwambie mtu. Yani unaona kabisa hapa kweli kanguo fulani kamtego au unamnani mtu wako, sijui niiteje, swimming pool. Angevaa zile nini zile tunaziita swimming costume kidogo, ningeziona zile katika hii video, sijaziona. Lakini pia kwenye upande wa Video King, naomba niwe wale watu wa Instagram wanasema kwamba Vipi tena umemleta Chikumbalanga? Ni utani tu, ni utani. I'm not serious, I'm kidding. Lakini kiukweli ukitazama, imependeza, imependeza. Mi siungani na Mido kwamba ila ingawa yeye kasema kama hajavutiwa naye, mi kanivutia. Yes, mi kanivutia kwa sababu kuna ule Uafrika bwana, unajua wanaume fulani wale weusi warefu bwana, ndio tutaka tuwaone na tumewaona. Kwa upande wangu mimi hivyo, ila nadhani nitazungumza vizuri baadaye kwenye upande wa mavazi. Moja kati ya kitu ambacho nadhani ni kama video ya tatu hii naona Konde Gang wanafeli. Si washutumu sana, lakini kama ukijitathmini hili eneo la mavazi walifanyie kazi.
Sasa wakati narudi kwa Mido, mimi ningependa kuongea kitu kimoja. Moja kati ya wasanii ambao waliwahi kupata lawama kubwa sana ya video zao kutokuendana na audio ni msanii Alikiba, na alifight, right now tunaona yanabadilika. Nobody ya Anjella mnavyoiona in general, wakati unaenda kutoa sababu za Video King, naomba uniambie ukigawa katika asilimia, audio imeendana kwa asilimia ngapi na video, afu tuongelee Video King.
Audio na video naweza kusema mi naomba nitoe tu asilimia za video. Asilimia za video kati ya 100, 100%, naweza kusema umejitahidi kwa asilimia kama 75 hivi. Naomba niongelee swala la Video King, maana kuna baadhi ya watu nahisi wanasubiria kwa hamu sana kupata hizo facts. Kwanza kabisa kuna kitu tunakiita facial expression, bila kusahau body reaction. Jaribu kuangalia namna ambavyo huyu jamaa alikuwa na react, kuanzia mwili wake, kucheza na kamera, lugha ya mwili ile. Jaribu kumwangalia vizuri, utagundua kabisa kwamba alikuwa yuko serious na kazi yake. Sidhani kama ndo kitu ambacho alikuwa ameambiwa akifanye, licha ya muonekano wake. Mimi sijaji sana muonekano wake kuwa wa Kiafrika zaidi. Kitu ambacho nakijaji hapo ni kuwa serious na video. Jaribu kuangalia facial expression mwanzoni kabisa pale, kuna muda anasoma kama kitabu alafu naona kama anacheka cheka. Namna ambavyo anacheka sio kimahaba, yaani anacheka kama ajiamini fulani hivi. So ukijaribu kuangalia vitu vingi, kuna vitu vingi sana huyu jamaa amevifelisha ndani ya video. Lakini Anjella mwenyewe, jaribu kuangalia kazi ya Anjella ambayo amefanya ndani ya video. Amefanya kazi kubwa sana kwa uwezo wake. Sio amefanya kazi kubwa sana more than wasanii wengine, no. Anaongelea kwa uwezo wake, kwa uwezo wa Anjella. Jaribu kumwangalia vizuri, amejitahidi kucheza na kamera, amejitahidi mapozi yale postures, amejitahidi vitu vingi sana kwa uwezo wa kwake yeye. Lakini Video King huyu mnamuita, mi kuna vitu sijafurahishwa naye sana. Nadhani watu wengi ambao wanafahamu hivi vitu pia wata comment kwa namna ambavyo wao wanaona.
Okay, hapo hapo turudi kwa Fatuma bana. Fatuma, umetease kuhusiana na fashion, kitu ambacho umeweka in general, wanafeli sana Konde Music Worldwide. How?
Ukitazama video hii, ni video ya tatu kumtazama Anjella toka alipotambulishwa. Kwenye upande kidogo wa mavazi, nadhani kama ukifuatilia kwa uzuri utagundua tubaki kwenye hii video ya leo, alafu nikwambie ni kitu gani wanafeli. Ukimtazama Anjella huyu, nilivyokuwa nikisikiliza audio nilitarajia kuona vitu fulani vya tofauti. Kwa mwanzoni kabisa anaanza amelala, amevaa gauni fulani hivi, ni gauni moja kubwa refu, mwenyewe amependeza kutokana na mwili wake ulivyo na lile gauni vimeendana pale, nimependa walivyomtengeneza vizuri. Lakini ukija kwenye upande mwingine, nimekwambia ukisikiliza audio inakupeleka moja kwa moja ni mwanamke ambaye anamuimbia mwanaume fulani hivi maneno fulani mazuri mazuri ya kimahaba. Tukienda katika ukweli, sawa, hatupotoshi kwenye maadili, lakini tukienda katika ukweli, unajua hata wewe mwenyewe unafahamu, unapokuwa unamuimbia baby wako, haswa mtoto wa kike, kuna zile nguo fulani ambazo ningeziona. Nimezungumzia hapo kwenye swimming pool, kuna mavazi yake pale, nimeona tu kuna bra, alafu kuna kishati amevaa nyuma. Angejaribu kuendana na mandhari nazungumzia, yani sehemu aliyoko pale, basi akatuonyesha zile nguo za pale kidogo, akaleta ule uwiano wa ile sehemu aliyopo na mavazi aliyovaa, umenielewa eh? Lakini pia nimeliona kwenye upande wa yani hizo gauni, sawa, Anjella anapendeza kuvaa gauni ndefu, lakini sasa hii video kidogo angemtengeneza akaendana na video. Yani hapo ndo mimi ambapo nimeganda, ni audio na video. Ulimuomba Mido akupe asilimia za kuendana kwa audio na video, kwangu mimi kuna uwiano mdogo sana. Yani ukisikiliza audio ukaja kutazama video, Unamtoa yule mtu ambaye alikuwa ameipa asilimia kubwa sana ile audio. Ni nzuri kiukweli, lakini kwenye upande wa mavazi wametuangusha. Yani wamemvisha kama sijui niseme kizee fulani hivi, hizi zile satini zetu za mwaka 67 unajua eh? Lakini pia nikimaliza hii kitu, makeup artist wake bwana huyu anatuangusha. Anatuangusha kabisa. Yani makeup artist wa Anjella kidogo anatuangusha. Hii ni kama mara ya tatu naona anamfanya anakuwa anaonekana, unajua makeup inakufanya, ndio maana unasikia kwamba siku hizi yani uzuri mwingine tunaupiga makeup afu mtu anakuwa mrembo hatari. Anamkosea. Anjella ni black. Kuna vimakeup fulani hivi vile angekuwa akimpaka tunamuona Anjella wa tofauti, ambaye hata katika video tukimuona tunaona kweli hii video bwana imetengenezwa vizuri. Mimi ni vitu ambavyo nimenote kwenye upande wa makeup artist, lakini pia huyu anemvisha wakae naye bwana, wazungumzie naye, atutengenezee ka Anjella fulani hivi kaendane na wimbo unaoimbwa pale. Hiyo ndio
Na mimi nadhani labda kuna hizo satini kwa sababu tunazitazama pia wote. Labda mimi cha kukazia hapo, sikuona umuhimu wa ile satini kuwekwa katika sehemu ya magari mabovu spare, kwa sababu location ya nyuma ni spare za magari ambayo ni sehemu ambayo ni chakavu sana. Tumezoea video za aina hii labda huwa kama za kibadman fulani hivi, zinakuwa video fulani ambazo mtu anavaa mavazi fulani yanakuwa ni ya kigumu, yani gang gang, lakini sasa hapa amevalishwa satin alafu akamtafutia kama muonekano wa Mama Africa au akamvalisha vitu fulani vya Kiafrika, then mwisho wa siku location nyuma ina makufuli, ina vitu ambavyo havieleweki, ni vitu fulani chakavu na vitu kama ambavyo tungetegemea labda kuna video kama za kina Rosary tunaonaga wanatengeneza location kama hizi ambazo zinakuwa za kigumu. So for my side, location manager na anao design na nini na haya mavazi, huenda lilikuwa ni vazi zuri, lakini Fatma akalitazama kwa uzuri zaidi mara baada ya location ya nyuma kuli highlight kabisa, kulileta mbele kwamba halijaendana mafuta na maji. So mafuta yakajitenga, alafu maji pia yakafanya nini, yakaja. For my side I think inakuwa ni hivyo pia, na satini zimezidi.
kwenye hiyo sehemu ambayo unazungumzia kweli nimeona vizuri hiyo sehemu ambapo kuna kama matairi manini, kuna mavazi fulani hivi ni kama angevaa tunaita nini zile kama kombati fulani hivi kidogo, hii sehemu ingeendana nazo. Yaani ni unamuweka sehemu ambayo yani kiukweli hiyo nguo na pale havikuendana. Katika ukweli ulio haki, yani hiyo nguo na hiyo sehemu havikuendana. Kwa hiyo kwenye upande wa mavazi nadhani ni hilo, lakini pia bwana Anjella ameua. Yaani Anjella ameua tu, ukikasikiliza kale kasauti unasema kweli ameua, lakini kwenye upande tena mimi nikirudi upande wa Modo, da, hebu ngoja hilo nimwachie Mido.
Mi naomba nimalizie tu kwa kusema kwamba nimemwambia tangia mwanzo kwamba sijaridhishwa sana na performance ya Modo, alichokifanya huyu Modo wa kiume. First of all, sidhani kama yuko romantic sana. Unajua huu ni wimbo wa mapenzi, sio? So Modo lazima kidogo angekuwa romantic, mambo yange quiver, angejiachia ndani ya video, angemshika kidogo Anjella, mambo yange nadhani angetarada na video ingevutia zaidi. Lakini naomba nichukue nafasi hii kumpongeza Anjella kuanzia uandishi wake kwenye ngoma iitwayo Nobody. Amejitahidi sana. Kuna mahali ninapapenda sana, it's my favorite part, pale anaposema my sweet sugar sugar sukari guru na ilamba ushanifunga funga mwenzako sijui na nini na nini, twende nyumbani kwa mama akuone, tufike Tanga na babu akuone, usijefanya mwenzako nisisonone, na maneno mengine kadha wa kadha. So kwenye uandishi, big yes kwa Anjella, melody kali, hongera sana B-Boy Beats, beat kali. Lakini pia director Elvis amefanya kazi yake, japo kuna baadhi ya mapungufu ya hapa na pale yameonekana. Mi naomba nimalize kwa kusema hivyo tu. Majina yangu naitwa Mido Simba, naomba nimkabidhi kibaza sauti Feti right there, naye pia atamalizia kwa upande wake.
Nadhani sasa kama nikiendeleza sana nitaonekana kama vile namna sana, lakini kiukweli kwenye upande wa video iko hivyo kama ambavyo tumesema, audio ni kali kinoma, ila Anjella bwana, naomba tu niseme hili mapema. Yaani jinsi ambavyo Anjella anakuja, kuna kama siti za watu watashuka afu Anjella akae. Sikufichi yani. Kuna kama siti za watu watashuka Anjella akae.
Mido umemshtua kidogo. Mido.
Anjella ni msanii mzuri sana, lakini hiyo kauli ya kusema kuna watu watashuka, Labda wale ambao wako siti za nyuma.
Hii haina siti za nyuma. Tukizungumza ukweli, ni ngoma ya tatu toka Anjella amesikika. Alishirikishwa na Harmonize kwenye All Night, akaja na ngoma yake ile nyingine inaitwa Kama. Leo tunamuona kwenye No Bad. Yani ni mtu unajua mimi napenda kule kubadilika. Anjella anakuwa ni kama vile unapanda mbegu chini, unatarajia ukimwagilizia baada ya siku ngapi ile mbegu ionyeshe sasa inatoka nje ili tuweze kupata matunda yale mazao. Si kwamba umeweka mbegu chini afu kila siku inakuwa pale pale. Kwa hiyo nikwambie tu ukweli Mido, tukubali tukatae, kuna siti kule mbele. Sijasema ni siti ya nani, lakini kama kuna mwenye siti anajua amekalia siti ya Anjella, ajipange. Yani ajipange kabisa.
Naomba niseme kitu. Anjella ana kazi kubwa sana. Wasanii, ukijaribu kuangalia wasanii wenzake ambao wako kwenye ile A-list ya wasanii wakali wa kike kutoka hapa East Africa, kidogo jaribu kuangalia mionekano yao, ina support kufanya vitu vyote ambavyo wanatakiwa kufanya wasanii, lakini Anjella ndio maana sijajaji sana upande wa mavazi, kwa sababu najua huenda kutokana na muonekano wake stylist wake alitaka avae hivyo na hivyo na hivyo na hivyo. So kidogo ana kazi kubwa. Kutaka kucompete na kuchukua nafasi za wale wasanii wengine ni kazi ngumu kidogo, lakini ana uwezo wa kusogeza kiti chake kutoka nyuma sehemu ambayo yupo na kukisogeza kidogo kwa mbele, sio kuchukua kiti cha mtu mwingine, kusogeza kitu chake kiende mbele kidogo, alafu akae naye pia awepo kwenye safu za mbele. Lakini sio kuchukua nafasi ya mtu mwingine au msanii mwingine wa kike ambaye right now anafanya vizuri kutokea hapa East Africa kama Nandy, Zuchu aziona moto wake nadhani unaofahamu vizuri.
Sawa bana, sisi sio mahakimu katika hili na kuweza kuhukumu moja kwa moja, lakini nafasi ni ya kwako wewe kama Team Good Music, as sisi hapa tunavyofanya. Pia maoni yako ni muhimu sana, ndio maana tunaacha ukurasa wetu wa maoni hapo chini kuweza kutoa maoni yako. Tuambie ni nini ambacho umekishuhudia katika video hii, ni nini ambacho unaweza kumwambia Anjella akiwa ni moja kati ya wasanii ambao anaenda kupeperusha bendera nyingine pia na kwenda kuwakilisha ile kundi kubwa ambalo hukosa watu mara kwa mara. Tunalilia wasanii wa kike ndo hawa, so tunapowakosoa, tunapowapongeza pia ni lazima tufanye hivyo ili mambo yawe sawa pia, na hilo ndo jukumu letu pia. Mimi naitwa Akida the Best. Asante sana kwa Fatma, asante sana kwa Mido Simba. We out.